Moja kwa moja nianze kutoka pale Uchumi Bank ambao hawa nao tuko nao hapa kama wadau ambao wanashiriki katika tukio hili kwa siku ya hii leo. Natamani kujua wao wanamzungumziaje Dr. Alex Gehazi Malasusa ambaye muda mchache kutoka hivi sasa atakwenda kuwa mkuu wa KKKT, lakini pia wao wanazungumziaje tukio hili adhimu ambalo linafanyika hapa. Nikukaribishe tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hongera kwa kuwa hapa na karibu sana.
Asante sana, najivunia sana kwa sehemu ya tukio hili la kihistoria.
Kwa majina, kuna anayekutazama kwa sasa anakuuliza wewe unaitwa nani?
Nashukuru sana. Naitwa Samwel Wado, ni afisa mtendaji mkuu wa Benki ya Uchumi. Niko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kihistoria.
Sawa. Mmekuwa mkifanya kazi kwa ushirikiano na kwa moyo mmoja tangu kuanzia kwa mkuu wa kanisa ambaye anamaliza muda wake Dr. Fredrick Shoo, lakini pia Dr. Alex Gehazi Malasusa. Matarajio yenu kwa siku ya hii leo na nafasi yenu ni yapi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ni mpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa kanisa ambaye anamaliza muda wake, Askofu Dr. Fredrick Shoo, kwa kuliongoza kanisa katika kipindi ambacho amekuwa kiongozi, na hili ni tukio ambalo kama wanakanisa tunajivunia kwamba kupokezana kijiti cha uongozi imekuwa ni desturi ya kanisa letu na inadhihirisha jinsi ambavyo kanisa limekuwa na misingi mizuri. Kama Benki ya Uchumi tunajivunia sana, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na kanisa kupitia kwa uongozi wa Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo, na matarajio yetu ni kwamba mkuu wa kanisa mteule ambaye ataingizwa kazini leo, sisi kama benki tutaendelea kushirikiana naye kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake kadri Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo kama Wakristo, kama viongozi katika taasisi za kanisa, kazi yetu kubwa ni mbili. Moja ni kumwombea, pili ni kumpa ushirikiano ili aweze kutimiza majukumu yake vizuri.
Kuna mtazamaji ambaye anakutazama kwa hivi sasa anatamani kufahamu Benki ya Uchumi inashiriki sana katika haya matukio. Ni vyema wakafahamu hii Benki ya Uchumi yenyewe iko wapi na inajishughulisha na nini. Ni vyema wakajua kwanza.
Asante sana. Benki ya Uchumi ni miongoni mwa taasisi za kanisa letu, iko Diocese ya Kaskazini kule mkoani Kilimanjaro. Inatoa huduma za kibenki kama zilivyo benki zingine za biashara. Tunatoa huduma katika mkoa wa Kilimanjaro. Makao makuu ya Benki ya Uchumi yanapatikana katika jengo la KKKT Diocese ya Kaskazini, inatazamana na stendi kuu ya mabasi. Lakini pia tunapatikana katika majimbo yote ya Diocese ya Kaskazini. Tuna tawi Himo, tuna tawi wilaya ya Siha pale Sanya Juu, tuna tawi Karatu kule mkoani Arusha, lakini pia tunatoa huduma kwa njia za kimtandao. Kwa hiyo wateja wetu wanapata huduma popote pale kwa kupitia mifumo ambayo iko katika benki yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa kanisa na kuendelea kuwakaribisha wanakanisa wote tutumie vyombo hivi vya fedha vya kanisa ili tuweze kuwahudumia kwa ukaribu zaidi.
Sawa. Wakati tunaelekea sasa kwenye tukio lenyewe kubwa na adhimu, neno lako moja kwa wanaokufuatilia na wanaokutazama popote pale walipo kuhusiana na hili, matarajio yenu nyinyi kama Benki ya Uchumi ni yapi kuhusiana na mkuu wa kanisa ambaye muda mchache kutoka hivi sasa ataingizwa madarakani?
Nashukuru sana. Neno langu moja kwa wote wanaotufuatilia, tumwombee mkuu wetu mpya wa kanisa, tumpe ushirikiano. Matarajio yetu kama benki ni kwamba ataendelea kusimamia taasisi zote za kanisa ili ziweze kushirikiana na kuwa na ushirikiano mzuri, lakini pia ziweze kuwahudumia wanakanisa na jamii yote kwa ujumla.
Kushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.